Almuashara, kuchanganyika na watu kwa wema, ukawa na matendo mema na tabia nzuri, kwa sababu hizi swala, saumu na zaka na hija peke yake, na wabilasafi shadidi wako Waislamu ambao wanatekeleza hizi nguzo tano, lakini ukienda kwenye maadili ni sifuri, hawana maadili, wana tabia mbaya, ni madhalim, waongo, watu waovu, matapeli, wanatenda kila aina ya maasi, hawana maneno mazuri kwa watu, hawana lugha nzuri kwa watu, wanavunja heshima za watu, wanatukana watu.
Naam. Ndio. Ndio. Sahan. Sahan. Sahan.
Lakini mtu anakwenda kuswali, anadhani kwamba Uislamu ni kuswali tu. Uislamu si kuswali. Kuswali ni nguzo tu. Na ukitaka kujua hilo kwamba kama unakosa maadili, swala yako, hija yako, saumu yako, vyote havina maana. Ishi katika ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowauliza sahaba, atadruna man muflis, hivi mnamjua aliyefilisika ni nani?
Sallallahu alaihi wasallam.
Walisemaje? Innal muflisa fina man la dirhama lahu wala mataa, aliyefilisika ni yule ambaye hana samani zozote, hana fenicha hizi, hana fedha.
Ndio.
Huyo ndio mtu aliyefilisika. Mtume akawatoa katika mtazamo huo, akawaambia innal muflisa min ummati, aliyefilisika katika ummati wangu, man yati yawma alqiyamati bi salatin wa zakatin wa siyamin wa hajj, ni yule ambaye atakuja siku ya Kiyama ameswali, ametoa zaka, amefunga Ramadhani, amekwenda hija, lakini wayati waqad shatama hadha wa qadhafa hadha wa daraba hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha wa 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 wa.
Allah. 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 Allah.
Ameswali, amefunga, amekwenda hija, ametoa zaka, lakini siku ya Kiyama atakuja alimpiga huyu, alimtukana huyu, alivunja heshima ya huyu, alikula mali ya huyu kwa njia ya haramu, alimwaga damu ya huyu. Tazama makosa aliyoyafanya. Pamoja kasali, kafunga, katoa zaka, kaenda hija, lakini tazama makosa aliyoyafanya.
Ndio.
Hizi ni haki za watu, amevunja heshima za watu, ameingilia haki za watu wengine. Mtume anasema fayuta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. Sasa tunaingia katika mlango wa malipo.
Naam.
Kila mmoja atalipwa mema yake kutokana na yule ambaye aliyehusika kufanya yale yote mabaya. Yatachukuliwa mema yake, watakuwa wanalipwa wale aliyowatenda mabaya.
Mabaya.
Fa in faniyat hasanatuhu, ikiwa mema yake yataisha, kwamba sasa huyu niliyempiga unachukuliwa wema wangu, unapelekwa, niliyemdhulumu, niliyemtukana, niliyevunja heshima yake, mema yangu yote yanachukuliwa, wanalipwa wale. Anasema Mtume fa in faniyat hasanatu, ikiwa mema yake yote yataisha, ukhidha min khatayahum, yatachukuliwa makosa ya wale, maana na wao bila shaka watakuwa na makosa yao.
Allah, wale uliowapiga, wale uliowadhulumu.
Ni binadamu, watakuwa na makosa yao, yatachukuliwa yale makosa yao.
Ndio.
Faturihat alayhi thumma turiha fi nar, atatupiwa yeye kisha atatupwa motoni.
Allah. Allahu akbar.
Hadha huwa almuflis, huyu ndiye aliyefilisika kwa mtazamo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mtazamo wa dini ya Kiislamu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tazama, amefunga huyu, ametoa zaka, amehiji alhaji,
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kwa sababu ya kukosa maadili, yani yale matendo yote aliyoyataja pale Mtume ni makosa ya kimaadili.
Sallallahu alaihi
Kavunja heshima ya huyu, kamtukana huyu, kala mali ya huyu kwa dhulma, kampiga huyu, kamsingizia machafu ya zinaa huyu. Yale yote ni makosa ya kimaadili. Kwa kuwa ameyakosa, Mwenyezi Mungu anasema swala yako haina maana yoyote, hata ungekuwa unadumu swala tano, haina maana yoyote.
wasallam. Allah.
Funga yako haina maana yoyote, hija yako haina maana yoyote, zaka yako uliyoitoa haina maana yoyote. Hili ni somo kubwa sana, na huu ndio Uislamu.
Tena sana. Naam.
Hizi ni nguzo tu za Uislamu, lakini Uislamu wenyewe, ad-dinu khuluqun, dini ni maadili, dini ni tabia njema.
Ndio. Tayyib.
Ndipo utashangaa wewe unakwenda msikitini, muumini wa Kiislamu anakwenda msikitini anasali, lakini ana chuki na yule aliyekaa naye.
Tayyib.
Anamaliza sala ya Ijumaa, hata kupiana mkono na mwenzake wa kulia, mwenzake wa kushoto.
Hawapeani. Hawapeani.
Bilasafi shadid, mtu anakwenda msikitini anamchukia hata yule shekhe, imamu wake anayemuongoza katika ibada anachuki naye,
Naam. Naam.
hampendi, hana mapenzi na imamu wake anayemuongoza katika ibada.
Ndio. Ndio.
Hata kujenga mahusiano na shekhe wake, imamu wake yule hana, anamchukia, na akitoka nje anamsema vibaya.
Allah.
Lakini amekwenda msikitini anadhani Uislamu ni swala tano, kwamba akimaliza pale kamaliza. Mahusiano na wenzake haoni kwamba ndio Uislamu ndio kitu kikubwa. Kwani tunasali swala tano, tunakutana vipindi mara tano, kama hatuna mahusiano kuna maana gani ya kukutana katika vipindi vyote hivyo?
Mm. Naam. Kwani Ndio.
Ijumaa ni mkutano mkubwa wa kila wiki.
Ndio. Ndio.
Kuna maana gani basi ya kukutana kila Ijumaa ikiwa hatusalimiani, hatujuani, lakini tunakutana kila wiki, hatubadilishani mawazo, hatuulizani hali jirani na jirani, bali kuna al-mu'tamaru al-khairi al-alami as-sanawi, kuna ule sasa mkutano mkubwa ule wa kila mwaka wa khairi ambao tunakutana fi baitillahi al-haram.
Wa kila mwaka. Allah.
Ule ndio mkutano mkubwa sasa ambao hauna mfano wake na hauko duniani ila ni mmoja tu fi baitillahi al-haram. Hakuna mkutano kama ule unaofanyika duniani mahala popote. Watu zaidi ya milioni 4, milioni 5 kwa wakati mmoja wanakutana eneo moja, wakifanya matendo yanayofanana, wakivaa mavazi yanayofanana. Wamemuitikia Rabbul Izzati wal Jalal, wamemuitikia Mola wao Subhanahu wa Ta'ala.
Wallahi shekhe, hapo kwanza kabla hujaanza kuendelea huko, manake na kuona tayari unaanza kuingia katika masala ya hija, ni kuwekewekee pause kidogo.
Aiwa.
Mtazamaji, ndugu yangu, naamini kutokana na shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Alhadi Musa Salum, umepata ukweli wa matendo, lakini pia umepata uhakika wa mafundisho. Haya ndiyo mafundisho ambayo ndugu yangu unatakiwa uyachukue na ukayafanyie kazi. Namna gani Muislamu anatakiwa aishi. Shekhe, hakuna jambo loligusia katika mambo muhimu sana, hususan kama Waislamu kukosa maadili. Leo hii inafikia hadi shekhe msikitini, ikitokea jambo dogo tu, hata imamu akiwa kavaa kanzu nzuri, watu maneno yanaanza, imamu ametuibia mzigo wetu. Subhanallah, yani inaonekana kwamba yani hata ule imamu wetu asivae kanzu nzuri.
Hatuna mahaba.
Shekhe, ukweli ni Uislamu, haya kweli ni mahaba.
Upendo ni sifuri kabisa. Tumefeli.
Hebu kidogo shekhe, tuambie hapa kidogo.
Tumefeli kwa sababu unajua nafasi ya imam
No.
kama ilivyokuja katika khabar al-imam.